Bwana Yesu asifiwe. Open with me kitabu cha Ayubu. Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nazungumza hapa na wabarikiwa wa Mungu. Nazungumza na watu ambao they have the testimony. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi wa tano lazima testify in the mighty name of Jesus. I 1 2 3 4.
Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu na kusema,
Okay, taratibu. Basi
Elihu,
Elihu nani?
Elihu Barakeli akajibuzi,
Mwana wa akajibu akasema,
mimi ni kijana
mimi ni kijana
na ninyi ni wazee sana.
na nyinyi ni wazee sana. Huyu ni nani?
Barakeli, Elihu.
Nani? Elihu. Elihu. Akasema mimi ni kijana nanyi ni wazee sana.
Kwa hiyo nilijizuia nisithubutu kuwaonyesha nionavyo.
Kwa hiyo anasema nilijizuia, Jesus, nisiwaoneshe jinsi ni onavyo.
Onavyo. Nilisema yafaa siku ziseme,
Yafaa siku ziseme. Haleluya. Haleluya.
na wingi wa miaka ufundishe hekima.
Na wingi wa miaka ufundishe, ila yafaa siku ziseme, na wingi wa miaka ufundishe hekima.
Hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza hii marathon leo. Bwana Yesu asifiwe. And on Saturday, Jumamosi kwenye Fagia Fagia. Juma ngapi? Jumamosi kwenye Fagia Fagia. Na wana special operation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa na special operation Jumamosi. Special operation, special operation. Special. Special. Nakuwa na special operation Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si huku duniani watu mnakimbiaga marathon, sio eh?
Tano.
Mnakuwaga mna marathon za kuchangia ugonjwa wa moyo, mnakuwaga mna marathon si za nini. Sasa marathon ni ambayo ninayo Jumamosi. Marathon ambayo ninayo Jumamosi is to push your testimony, kusukuma muujiza wako, ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. So Jumamosi inakuwa na special prayer, special operation. Bwana Yesu asifiwe. Itaitwa tu spiritual marathon. Bwana Yesu asifiwe. So let us meet on Saturday, all right? Lakini leo palikuwepo na wazee ambao walitakiwa wazungumze kwa habari ya Ayubu. Na Elihu alikuwa ni kijana. Kwa Elihu kuna kitu ambacho alikiona ila hakuweza kukizungumza, akiacha wazee wazungumze. Anawaambia rafiki zake wazee takriban watatu ya kwamba nilifikiri mngeweza kuzungumza kwa sababu nyinyi ni wazee, nilifikiri mngeweza kuzungumza kwa habari ya Ayubu, lakini nimekuja to the conclusion ya kwamba yafaa siku ziseme. Kwa nini Elihu aseme siku zizungumze? Na katika wingi wa miaka ndipo pana hekima. Maana yake Elihu anasema mwaka hauna nguvu kama jinsi ambavyo siku zilizo na nguvu.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Listen to me. Hakuna historia ya mtu inawekwa katika miaka. Mwambie jirani yako ninachozungumza. Hajanielewa, mgeukie tena. Hakuna historia ya mtu inawekwa kwenye miaka. Historia ya mtu inatengenezwa katika siku. Historia ya mtu inatengenezwa katika siku. Hakuna historia inayotengenezwa katika miaka. Na ili mwaka uwepo, ni lazima pawepo na matukio katika siku zilizoko ndani ya miaka. Katika ulimwengu wa roho, When we speak about your blessing, when we speak about your breakthrough, tunapozungumza kwa habari ya siku zako, kwa habari ya upenyo kwenye maisha yako, kwa habari ya kibali, kwa habari ya majaribu, kwa habari ya magumu, yote hayapo katika mwaka, yapo katika siku zilizoko katika mwaka. Mwezi wa tano tuna siku 31. And as I speak right now, tumebakiwa na siku 30 na masaa machache, lakini let me tell you something. Leo nimetumwa niombe pamoja na wewe to speak something juu ya hizo siku zilizoko katika mwezi wa tano. Maana mwezi wa tano lazima Mungu akupe recovering. Maana mwezi wa tano lazima your history must change. Let me tell you something. Yamkini ulitegemea mwezi wa nne uzungumze kwa ajili yako. Yamkini ulitegemea mwezi wa tatu uzungumze kwa ajili yako. Lakini Haleluya amekuja na tafsiri hii ya kwamba yafaa siku ziseme. Maana yake matukio yapo kwenye siku, taarifa ziko kwenye siku. Na mimi natangaza juu yako katika siku 30 zilizobakia katika mwezi huu wa tano, kila siku itabeba your breakthrough, kila siku itabeba majibu yako, kila siku itabeba majibu uliyoyatafuta. Nasema iwe ni tarehe 2 utakutana baraka zako, iwe ni tarehe 3, iwe ni tarehe 4, iwe ni tarehe 5, iwe ni tarehe 6, mpaka tarehe 31 utafunga mwaka kwa kicheko cha machozi. Maana kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni asubuhi. Nasema mwezi wa tano ni mwezi wako wa asubuhi kwako, ni mwezi wako wa asubuhi kwako. Mwambie jirani yako, yafaa siku zako ziseme. Mwambie yafaa siku zako ziseme. Mwambie yafaa siku zako ziseme. In the mighty name of. Mwambie jirani yako, yafaa siku zako ziseme. Mwambie yafaa siku zako ziseme. Biblia haisemi kwamba ni miaka Malaika Gabriel alipeleka taarifa kwa Mariamu. Inasema ni kuna siku Malaika Gabriel alipeleka taarifa kwa nani? Kwa Mariamu. Biblia haisemi kwamba kuna miaka ambayo yule Simeoni alikuwa anasubiria Yesu azaliwe, ya kwamba alienda kumwona Yesu. No, inasema ilipofika ile siku ya kutakasika, siku ya Yesu kwenda kukabidhiwa madhabahuni, ndipo Simeoni alikuwa yuko around town, ndipo Simeoni akaenda kutamka neno kwa ajili ya Yesu. Ndipo Simeoni akaenda kutamka neno kwa ajili ya Yesu. Na mimi nasema yoyote aliyebeba your testimony, yoyote aliyebeba muujiza wako, mwezi wa tano ukakutane naye in the mighty name of Jesus. Nasema mwezi wa tano hurobosha tara, yoyote mwenye testimony yako, yoyote mwenye ushuhuda wako, Mungu akukutanishe naye in the mighty name of Hallelujah. Mwambie jirani yako, hatuhitaji mwaka mabadiliko yatokee. Mwambie, mgeukie tena, mwambie hauhitaji mwaka mabadiliko yatokee. Mwambie you just need a day. Mwambie unahitaji tu siku. Mwambie unahitaji tu siku. Mwambie unahitaji tu siku. Mwambie tunahitaji siku. Labda nikuulize wewe kwenye maisha yako, waga unashirikiaga mwaka, unashirikia siku uliozaliwa? Mgeuke jirani yako, mwambie unashirikiaga mwaka au siku uliozaliwa? Kakwambiaje? Eh? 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 Leo tunaenda kushughulika na siku zilizoko katika mwezi wa tano. Haleluya. Nasema hautakuwa na Jumatano mbaya mwaka huu. Hautakuwa na Alhamisi mbaya mwezi huu. Hautakuwa na Ijumaa mbaya mwezi huu. Hautakuwa na Jumamosi mbaya mwezi huu. Nasema kila siku kwako itanena mema. Kila siku kwako itanena mema. Pokea siku zenye baraka mwezi huu. Pokea siku zenye heri mwaka huu. Let me tell you something. Mungu wakati anatengeneza ile miezi ya Habibu, si miezi ya nini kwenye Biblia, Israel aliwapa siku za aina mbili kwenye maisha yao. Aliwapa siku za mavuno na siku za Pasaka.
Pasaka ilikuwa ni sikukuu yao ya ibada ya kuchinja, na walikuwa na siku ya mavuno. Maana yake Mungu alipotengeneza siku kwa ajili ya Israel, alitengeneza siku zenye furaha, siku zenye masherekeo. Na mimi natangaza juu yako mwezi huu wa tano, mwezi huu wa tano, mwezi huu wa tano. Na mimi natangaza mwezi huu wa tano, kama ni kula sausage wacha ukazitandike kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni kuvaa vizuri ukavae kila siku, sio tu baadhi ya siku unavae vizuri. Kama ni kutandika makeup yako ile expensive unaitandika. Kama una hobby ya makeup itandike kila siku, sababu yafaa siku zako ziseme. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako yafaa siku zako ziseme. Mwambie kama ni biriani hautaila Ijumaa tu, because God will provide you every day. Mungu atafanya provision kwako kila siku. Nasema Mungu atafanya provision kwako kila siku. You don't hear me, you don't understand me. Nasema Mungu atakupa every day. Mungu atakupa every day. Mungu atakupa, yafaa siku zako ziseme mwezi wa Haleluya. Mwambie jirani yako kama ni shopping tutapishana every day kwenye corridor as long as nikipata muda. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako yafaa siku ziseme. Mwambie yafaa siku ziseme. Mwambie kama ni mwanamke, mwambie hautasuka nywele za muda mrefu eti kwa sababu zinakaa muda mrefu. Utasuka kwa sababu it's a fashion. Mwambie yafaa siku zako ziseme. Hallelujah. Let me tell you something. Kuna siku Mungu akikupa, anakupa na neema ya kustahimili katika hizo siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo siwezi kwenda kukaa saluni like half an hour. I'm doing what? Eh? Half an hour, I'm doing what? Eh? According to my days, according na siku nilizo nazo, siwezi kwenda kukaa saluni muda gani? Nusu saa. 10 minutes are enough for me. 10 minutes are enough for me. Lakini kuna siku ambazo nilikuwa nafurahia kwenda saluni na kukaa half an hour, even 1 hour. Sawa, eh? But today I don't care about hairs. Siwezi kukaa muda wote huo. That's the way I am. Ndivyo jinsi nilivyo. Kwa katika siku zangu nilizo nazo leo, huo muda I don't have. Let me tell you something. Mungu ana tabia kukupa siku na muda, na akikupa hizo siku na huo muda, anakupa neema ya kutembea katika hizo siku. Shetani ambacho aga anakifanya ni kuzibadilisha siku zetu, maana najua siku zikishabadilika tutakosa neema ya kutembea katika siku zilizobakia. Na mimi natangaza juu yako siku hii ya leo, Mungu akakupe neema na baraka katika siku zako. Nilikuwa nawaambia one day Dodoma last week nafikiri. Leo una uwezo, una uwezo leo. Una uwezo, una uwezo, una uwezo wa kwenda, una uwezo, una uwezo leo wa kwenda kusuka nywele ya masaa 7, kasuke. Ukafanyaje? Lakini mama Kena Makagoro pale hawezi wakaenda kusuka masaa 7. Maana yafaa siku zao zifanyaje? Wao wako katika miaka ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako yafaa siku zako ziseme. Let me tell you something. Tunaposemaga neema ya kufanya vitu kwa haraka, neema waga inaendaga katika siku. Do you get me? Maana siku inafanya kazi sawa sawa na majira. Today my assignment is very simple. Is to make sure I clean siku zako zote za mwezi huu. Niko hapa kwa ajili ya kusafisha siku zako zote za mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi yangu Mungu akupe siku zenye baraka. Ni maombi yangu Mungu asikupe siku za majuto.
Ni maombi yangu Mungu akupe siku zenye heri na baraka katika mwezi huu. Ni maombi yangu tukifika tarehe 31 ya mwezi huu wa 5, tuwe tunazungumza lugha nyingine. Huu ni mwezi wa tofauti, I'm telling you. Huu ni mwezi wa tofauti, huu ni mwezi wa tofauti. Nasema huu ni mwezi wa tofauti kwako. Huu ni mwezi wa tofauti na ni mwezi utakaokupa matokeo ya tofauti. Mwambie jirani yako ni mwezi, waambie watu watano, yaambie ni mwezi wa tofauti, utakupa siku za tofauti, utakupa matokeo ya tofauti. Mwambie yafaa siku zako ziseme, yafaa siku zako ziseme. Nasema yafaa siku zako ziseme in the mighty name of. Mwambie jirani yako yafaa siku zako ziseme. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Mwambie yafaa siku zako ziseme. Mwambie yafaa siku zako ziseme. Mwambie yafaa siku zako ziseme. I remember zamani nilikuwa na kiatu changu kimoja. Nilikuwa nakipenda sana. Ikafika kipindi siku za kuvaa kile kiatu kikaisha. Kwa nikaanza kulazimisha. Kikienda upande, naenda kwa fundi, fundi anaweka kichuma kile. Kwa hiyo ukitembea kinalia koto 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 koto. Ikafika mahali vichuma vinabadilika mpaka mahali pa fundi sasa kupiga vile vimsumari vidogo vidogo hakuna. Lakini ilifaa siku zile ziseme. Bwana Yesu asifiwe. Zilifaa siku zile ziseme. Nasema zilifaa siku zile zi. Nilikuwa na tai yangu moja ya cream. Kwa hiyo na tai ya cream na moja ya damu mzee, na ya tatu imeandikwa Yesu ni jibu. Sasa ile ya cream ndo ilikuwa classic. Kwa hata ukienda mahali kwenye conference, unajua zamani ukienda kwenye conference, unajua ushers nao Mungu awasaidie every day. Wanawapanga watu not according to the level of the spirit. Wanapangwaga watu according to the appearance. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi siku hiyo nikapata bahati, nilikuwa nikipiga kale katai ka cream na shati nyeusi na suruali ya kijivu, naonekana nadhifu. Kwa hiyo yafaa siku zi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa hauna hela unajistukia kwa mengi. Nirudie tena. Ukiwa hauna hela ujasiri haupo. Ukiona mtu hana hela na ujasiri, basi jua huyo ana Mission Town. I'm telling you. Au unaongea uongo jamani? Eh? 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 Kwa hiyo hata ukija kwenye kikao cha harusi cha kwanza unaweza usiende. Utapledge nini? Au hata ukienda sababu kuna chakula kikao cha kwanza, utakaa nyuma nyuma kidogo. Hela inaondoaga ujasiri. I'm telling you in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo siku hiyo nikakaa mbele. I remember very well. And the preacher, he was very powerful. Akahubiri, nikasema this is my word. Kwa kila akipiga point nachukua sadaka napeleka. Ikafika mahali yafaa siku ziseme. Nataka ni tap, ameongea kitu very powerful. Nataka ni tap, mfukoni sina kitu. Nikatoa tai yangu. Nikapeleka miguuni. Kwa nimenyanyuka, I was crying. Tears kwa machozi. Natembea kwa magoti. Naenda mahali aliposimama, he was preaching. Sasa wale watu wa protocol wakawa wananizuia, wananipeleka kwenye kikapu cha sadaka. Akamwambia leave this man. Nikaenda miguuni pake. And then muda wote anahubiri akaniwekea mkono hivi. I'm telling you. Nikaiacha ile tai pale. Praise the Lord. Kwa hiyo tai ikafanyaje? Sadaka ikaenda. Kwa katika pamba nilizo nazo zikafanyaje? Zikapungua. I'm telling you. After 2 years ndipo nikaanza kuona results. Ndipo nikaanza kuona results. Zamani nilikuwa navaa tai sio kwa sababu napenda, ni unaficha mambo. Tai mimi sio vitu vyangu. Kwa unavaa tai unaficha nini?
Unaficha mambo. Kwa nini? Maana zile siku zilikuwa zinazungumza about the poverty. Zilikuwa zinazungumza kwa habari ya huyu mtu hana. Zile siku zilikuwa zinazungumza kwa habari ya vitu fulani kutokuwepo. Lakini ndio siku ambazo nilimlilia Mungu. Nikamwambia God, I believe there is a day. Mungu, naamini iko siku itazungumza kwenye maisha yangu. Na mimi nakwambia don't worry about your problem. Hata kama umekuja kwenye ibada hauna gari, don't worry, don't worry. Don't worry because there is a day utawapa lift watu. Kuna siku watasema fulani alikuwepo hapa, gari yake imepita hapa. Let me tell you something. Dunia inawatofautisha watu kwa vitu vinavyoshikika. Dunia inawapa watu heshima kwa vitu vinavyoonekanika. Nasema mwezi wa 5, receive in the mighty name of Jesus. Pokea vitu ambavyo watakao kutazama watakuheshimu, watakao kutazama watakupa high five. I'm telling you, dunia haijawahi kuheshimu maskini. Dunia huwaga inamheshimu maskini anapomhitaji. It is my prayer. Mwezi wa 5, Mungu abadilishe kiwango chako cha fedha. Mungu abadilishe kiwango chako cha fedha. Mungu abadilishe kiwango chako cha. Simama hapo ulipo. My prayer today is very simple. I'm here to clean your days. I'm here to clean your days. Niko hapa kusafisha siku zako. Yafaa siku zako ziseme. Yafaa siku zako ziseme. Kipindi ambacho unatafuta njia ni kipindi kizuri sana kwenye maisha yako. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Kipindi ambacho unatafuta njia ni kipindi kizuri sana kwenye maisha yako. Ni mara chache sana tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tunapitia. Ni mara chache sana tunamshukuru Mungu kwa yale tunayopitia. Hebu fungua kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa yote unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yale yote magumu unayopitia. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayopitia. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yale yote magumu unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yale yote magumu unayoyapitia. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Mshukuru Mungu kwa yale yote magumu unayopitia. Father. Father, mashadarabosa darabaza. Mshukuru Mungu kwa yale yote magumu unayoyapitia. Hayatakuja kujirudia haya. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Raise your voice before the Lord. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Mwambie Mungu asante kwa magumu yote. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa yote unayoyapitia. Mwambie Mungu asante kwa yote unayoyapitia. Tarabosa kabaya. Shukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Hakuna kesho kama hakuna leo. Hakuna leo kama juzi isingekuwepo. Nasema mshukuru Mungu kwa yote. Mshukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Shukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Shukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Shukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pray, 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 pray. Speak a word, speak a word. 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 Tamka neno, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Shukuru Mungu kwa yote magumu unayoyapitia.
Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Ilelelele. Ila baba baba. Arababa labasa darabasa. Karabasa daraba darabashanda. Rabababa rabasa. Karababa ramazanda raba. Rika ramazanda ramanda ramazanda ramanda. Jandaraba karamashandara. Korokozindaraba karabashandara. Karabasandaraba zindaramanda rabasha. Raikamazanda rimashandaraba karabashanda. Koriaba randa ramasanda. Kori kazanda ramazanda ramashanda ramazanda karabashanda. Yafarabazanda ramashanda. Korokozanda korokozanda raba karabashanda. Korokozinda raba karabashanda. Korokozanda karabashanda raba. Karabasanda ramashanda raba karabashanda. Ooh. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus. My Jesus, my Jesus. Hakuna uimara wa baadaye pasipo hiki unachopitia leo. Hakuna ubaadaye wa kesho pasipo hiki unachopitia leo. Hata kama it is hard, shukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Oh, rimashandarabasaka. He's here. Your fire, fire, oh, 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 oh. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Sema Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Mungu is going to do right now. Kuna kitu Mungu anakifanya. In this house. Kunatokea mlipuko wa ajabu. You just follow my instruction. Fuatisha tu maelekezo yangu. Just close your two eyes. Ndani yangu nasikia kulipuka. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Just follow my instruction. Kuna kitu Mungu anazungumza na moyo wangu. Kuna kitu Mungu anazungumza na moyo wangu kwa ajili yetu leo. Your name is Jehovah, Alpha and Omega. There's no one like you. God of Israel.
Wewe ndiwe
God of Israel, God of Israel.
Alfa na Omega, maisha yangu kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Alfa na maisha yangu kutolewe.
Worship him, worship him, worship him.
Wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu yakutolewe. Wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu yakutolewe. Wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu
Worship him, worship him, worship him, worship him.
nakutolewe.
Nyosha mikono yako juu.
Wewe ndiwe
Wewe
Alfa na Omega, maisha yangu nakutolewe.
nyosha mkono wako wa kulia juu. Yeye ni Mungu anayetunza maagano. He's a covenant keeping God. He's a covenant keeping God. He is a covenant keeping God. Yeye ni Mungu anayetunza maagano. And today in the mighty name of Jesus. And today in the mighty name of Jesus. Today is the day. Leo ni siku ambayo Mungu anaenda kuthibitisha lile agano ambalo ameliandaa kwa ajili yako kwa ajili ya mwezi wa 5. Nyosha mkono wako juu. Bidhaa yoyote kabla haijaenda sokoni ni lazima itayarishwe. Na hiyo bidhaa ikishatayarishwa waga inaandikwa siku ya kutengenezwa na inaandikwa siku ya kuexpire. Hiyo bidhaa ikishatengenezwa waga inaandikwa tarehe ya kutengenezwa na ya kuexpire. Nyosha mkono wako juu wa kulia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale ambao mwezi huu wa 5 ni mwezi ambao kuna bidhaa za kiungu lazima ziambatane nao kwenye mkono huo wa kulia uliobeba uhai. Kuna watu ambao mwezi wa 5 is the month ambao lazima watembee na bidhaa zao. Mwezi wa 5 ni mwezi ambao yafaa hizo siku ziseme katika mwezi huu, yafaa hizo siku ziseme katika mwezi huu, lakini uko mtego wa adui, uko mtego wa adui ambao umewekwa katika siku zilizoko kwenye mwezi huu wa 5, lakini uko mtego wa adui waliowekewa katika siku zilizoko katika mwezi huu wa 5. I stand on the gap today. I stand on the gap. I stand on the gap. Nasimama mahali palipobomoka juu ya hao waliowekewa huo mtego. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. Kuna kitu kinapita kwenye mkono wako wa kulia.
Kuna kitu kinapita katika mkono wako wa kulia. Kuna kitu kinapita kwenye mkono wako wa kulia. Nisikilize. Kuna watu hapa walivyo ni kama mimi kwenye maisha yangu. Mungu ananiambia kuna watu hapa heshima zao katika siku zao ziko kwenye kazi. Ziko kwenye kazi. Na vita ambazo wanazo ni juu ya heshima. Ili heshima isiwepo kwenye maisha yao katika mwezi wa tano, adui amekimbilia kwenye eneo lao la kazi. I see 12 people. Na watu 12 ndani yao kuna kilio kikubwa sana. Kuna wengine adui anawanyima kabisa, kila wakienda kwenye interview hawaitwi. Kila wakienda kwenye interview hawaitwi. Kila wakienda kwenye interview ya kazi hawaitwi. Kila wakienda kwenye interview ya kazi hawaitwi. Lakini Mungu anaambia mwezi wa tano ni mwezi wao wa kupata kazi. Mungu anaambia lazima niondoe huo mtego waliowekewa in the mighty name of Jesus. I clean your day, I clean your day. Nasafisha hizo siku, nazisafisha, nasafisha kwa habari ya kazi, nasafisha in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Kuna watu ambao heshima yao ipo kwenye kazi, na mwezi wa tano kwao ni mwezi wa kazi, ni mwezi ambao Mungu anataka wape vitu ambavyo vitashikika kwenye maisha yao, vitu ambavyo vitawabrand kwenye maisha yao, vitu ambavyo vitawabrand kwenye maisha yao. Kuna watu Mungu anataka mwezi wa tano uwe mwezi wa wao kuwa na personal branding. Mwezi wa tano uwe mwezi wao wa kutangazwa. Mungu anataka, kuna watu ambao mwezi wa tano anataka uwe mwezi wao wa kutangazika. Uwe ni mwezi wao wa kutangazika. Uwe ni mwezi wao wa kutangazika. Lakini wamewekewa mauti kwenye huo mkono. Wamewekewa mauti ili wasitoke, ili wasiangaze. I clean your day, I clean your day, I clean your day juu ya mwezi wa tano in the mighty name of Jesus. Katika watu 12 niliowatamka, ninaona watu wanne au watu wanne, na wao wakiwa wamebeba ndoo kwenye vichwa vyao, na huo mkono wa kulia uko juu ya hiyo ndoo, alafu ndoo inaanguka. Huo mkono ndio unakuwa unapambana kuzuia hiyo ndoo. Mungu ananiambia kuna watu ambao mwezi wa tano kiwango cha ujazo aliowapa cha baraka kwenye maisha yao mwezi wa tano ni kiwango cha ujazo wa hali ya juu, na adui anafahamu kwa amekimbilia kushikilia kila Jumatatu alionayo, kila Jumanne alionayo, kila Jumatano alionayo, kila Alhamisi alionayo, kila Ijumaa alionayo, kila Jumamosi alionayo. Today I clean your days in the mighty name of Jesus. Utaona kama kuna mkono wako unakufa ganzi. Utaona kwenye huo mkono kama unakufa ganzi. Ushers, help them, help them, help them. Nyosha mkono wako juu. Something's taking over that one. Kuna watu mwezi wa tano ni mwezi ambao Mungu anawa brand. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anataka wa brand. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anataka wa brand. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anataka wa brand. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anataka wa brand. Mungu anataka watengeneze branding. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anataka wa brand. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anataka watangaze. Yafaa siku zao ziseme. Yafaa siku zao ziseme. In the mighty name of Jesus. Yafaa siku zako ziseme za mwezi wa tano. Yafaa siku zako ziseme za mwezi wa tano. Yafaa siku zako ziseme in the mighty name of Jesus. Naposema branding ni matangazo. Kuna watu mwezi wa tano Mungu anawatengenezea, anawatangaza kwa namna ya tofauti. Nisikilize, inawezekana una kitu kikubwa sana ambacho ni rasmi mwezi wa tano kitokea, lakini wanakuzuia taarifa zako zisisikike mahali popote. Taarifa zako zisisikike mahali popote. Ninaona linyoka limekaa kwenye mkono wako huo. Ninaona linyoka limekaa kwenye mkono wako wa kulia.
Anasema no, huyu hatatangazika mahali popote, huyu hatatangazika mahali popote, huyu hatatangazika mahali popote. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. You snake, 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 ambaye unasema huyu hatatangazika, huyu hatatangazika. I command, I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. So mwezi wa tano lazima nitangazike. Mtu yeyote ambaye leo unatamani kwenye maisha yako, ni kuna siku he was nobody, lakini kuna siku ambayo Mungu alimpromote. Kuna siku ambayo Mungu alimtangaza. Kuna watu mwezi wa tano, iwe ni Monday, iwe ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, iwe ni Jumapili, iwe ni siku yoyote katika wiki, Mungu ametengeneza hizo siku kwao, ziwe ni siku za wao kutangazika, ziwe ni siku za wao kutangazika, siku za wao kutangazika. Kuna watu adui siku zote anazuiaga katika siku zao wasiweze kutangazika, wasiweze kusikika mahali popote. But I command today, iwe ni katika ajira, iwe ni katika ajira, iwe ni katika ajira, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye ajira. Nyosha mkono wako wa kulia. Iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, iwe ni mahali popote ambako anazuia sifa zako zisitoke. Kilichopo ndani yako lazima kibebe another level, lazima kibebe kiwango kingine. Mwezi wa tano lazima uende to another level, lazima uende to another level, lazima uende to another level. What is holding you back? What is holding you back? Kila kinachokuzuia mwezi wa tano usiweze kutangazika. I command, I command in the mighty name of Jesus. I command, I command, I command, I command. Warabashakaba. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema ile desturi inayozuia siku zangu ziseme. Sema ile desturi iliyokaa katika siku inayozuia siku zangu zisizungumze, leo katika jina la Yesu Kristo, ile desturi inayozuia siku zangu zisizungumze, leo in the mighty name of Jesus, leo katika jina la Yesu Kristo, kila desturi, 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 kila desturi ya sheria, kila mila na desturi ambayo inazuia siku zangu zisiseme, inazuia siku zangu zisiseme, sema kila mila na desturi ambayo inazuia siku zangu zisiseme, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Listen to me. Kuna vita kubwa sana kwenye mkono wako. Nyosha mkono wako juu vizuri. Tulia kimya. Mungu ananiambia kuna watu watatu hapa walipokonywa mikono yao ya kulia. Mmoja yuko upande huu hapa. Walipokonywa mkono wako wa kulia, waliweka maki yao. Walijua kupitia huo mkono wako wa kulia utashika vitu vyenye nguvu na siku zako zitasema. Kwa ili siku zako zisiseme, wakashikilia huo mkono wako wa kulia. Wakaushikilia huo mkono wako wa kulia. I command it right now. I command it right now. I command it right now.
I command it right now. I command it right now. Waliogeuziwa mikono yao, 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 waliogeuziwa, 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 waliogeuziwa mikono, waliogeuziwa mikono, waliogeuziwa mikono, waliogeuziwa mikono, waliogeuziwa mikono. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. Kuna vita sana kwenye huo mkono. Kuna mtu wa mkono wako uligeuzwa ukiwa primary school. Kuna mtu alichukua kalamu yako. Na kuna mtu wa mkono wako kulia uligeuzwa ukiwa ofisini. Kuna mtu alikupa kalamu alafu akaichukua tena. Hao wawili, I'm looking for them. I don't know where they. Father, in the mighty name of Jesus. Yafaa siku zao ziseme. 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 Yafaa, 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 yafaa siku zao ziseme. Yafaa siku zao ziseme. Yafaa siku zao ziseme. Yafaa, yafaa. Wengine hii kitu ina network paka kwenye viuno vyao. Wengine hii kitu ina network paka kwenye viuno vyao. Wengine hii kitu ina network paka kwenye viuno vyao. Wengine ina network paka kwenye viuno. Wengine ina network paka kwenye viuno. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yafaa siku zao ziseme. Mei, mwezi wa 5. Yafaa siku zao ziseme. Yafaa siku zao ziseme. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako kulia juu. I wish you could know. Mungu anataka aachilie kwako. Waliokufunga hawataki utoke. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sema yafaa siku zangu ziseme. Sema yafaa siku zangu ziseme. Sema katika jina la Yesu Kristo. Peleka mbele haraka. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema yafaa siku zangu ziseme. Wakati naomba nawe kwa habari ya branding. Branding ni utambulisho wako binafsi. Kuna watu utambulisho wao binafsi umefungwa katika siku za maisha yao. Hakunaga utambulisho wa jumla. Wako kuna utambulisho binafsi. And they know the devil hawezi akafurahi. Leo wewe ufunguliwe uweze kuwa na utambulisho wako binafsi. Nataka right now within 10 minutes. Nataka kwa pamoja, let us join hands together. Nataka tumtandike huyu shetani in the mighty name of Jesus. Are you ready? Are you ready? Nyosha mkono wako kulia juu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema yafaa siku zangu ziseme. Sema yafaa siku zangu ziseme. Yafaa siku zangu ziseme. Yafaa siku zangu ziseme.
Yafaa siku zangu ziseme. Yafaa siku zangu ziseme. Sema in the mighty name of Jesus. Kila utambulisho binafsi uliopo katika siku, uliopo katika siku, kila utambulisho binafsi uliopo katika siku ambao adui anauzuia, ambao adui anauzuia, ambao adui anauzuia. Sema ule utambulisho binafsi ambao umebeba baraka kwenye siku zangu, umebeba baraka kwenye siku zangu ambao adui anauzuia. Leo in the mighty name of Jesus, uachiliwe, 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 ethos, uachiliwe, uachiliwe. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ziko wapi siku zangu ambazo natakiwa ziseme, zizungumze? Iko wapi utambulisho wangu binafsi? Utambulisho wangu binafsi kule ulikozuiliwa. In the mighty name of Jesus. Uachiliwe in the mighty name of Jesus. Uachiliwe in the mighty name of Jesus. Sema in the mighty name of Jesus. Kila Jumatatu, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi. Sema iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Ijumaa, yafaa siku zangu iseme. Iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, yafaa siku zangu ziseme. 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 Sema adui uliyekaa katika siku zangu ambazo natakiwa zizungumze, zinene mema na wala si mabaya, adui toka, siku zangu ziachiliwe in the mighty name of Jesus. Mungu naishi. Tuimbe Mungu naishi na tusiame kwenye nyimbo. Sawa? Mungu naishi. Nipe dakika 15 maliza watu wote. Au nitagusa tu mkono wako. When I touch you, it's for deliverance and your freedom and for your breakthrough. Let me see what is happening.
Mkono wako ni mkuu sana,
Hamtaibika. Yuko Mungu wa dakika ya mwisho.
Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana,
In the mighty name of
Mungu unaishi. Mungu unaishi.
Naomba kazi. Siku zako ziseme.
Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Imba Mungu unaishi. Mungu, Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, we Mungu unaishi. Yawe mkono wako ni mkuu sana, we Mungu unaishi. Yawe mkono wako ni mkuu sana, we Mungu unaishi. Yawe mkono wako Mungu unaishi Yahweh, mkono wako ni mkuu sana. Yeah. Unaishi, unadumu na kutawala, mkono wako ni mkuu sana. Yeah. Unaishi, unaishi Bwana, mkono wako. Yeah, Mungu unaishi, oh, mkono wako ni mkuu sana. Yeah. Unaishi, oh, mkono wako una nguvu, unaishi Yesu, una nguvu kuliko nyasi, una nguvu Yesu, una nguvu Yesu, una nguvu Yesu. Mungu unaishi, mkono wako. Yeah, Mungu unaishi, mkono wako. Oh, yeah. Yeah, Mungu. Oh, yeah. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu lililo ngumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti, Muumbaji, nini Bwana wangu, nini Bwana wangu, lililo yote unaweza. Inua mikono yako mwambie Bwana, oh, bahari ya kutii, milima kwa sauti, oh, Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu lililo gumu Utukufu na sifa zote Bwana pokea. Oh, Yesu pokea leo utukufu na heshima, wastahili kuinuliwa. Ya Baba, ya Baba, ya Baba, ya Baba, ya Baba, wastahili, wastahili, Yesu wastahili, uketie mahali pa juu, utukufu ni wako, dhamana ni zako. Wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Yesu, Simba wa kabila wa Yuda, pokea, yeah, utukufu na sifa zote. Baba, Bwana pokea, pokea, pokea na sifa zote. Oh, Bwana umenificha, umenikirimia
Endelea kutamka neno. Don't stop to speak a word.
kwa pendo lililo kuu,
Speak a day, speak a word, speak a word. Speak a word, speak a word. Yafaa siku zako ziseme. Yafaa siku zako ziseme.
ninasema asante.
Yafaa siku zako ziseme.
Bwana umenificha, umenikirimia kwa pendo lililo kuu,
Yafaa siku zako ziseme. Once I touch you, there's something happening. Yes.
ninasema asante. Bwana umenikirimia Yesu kwa pendo, ninasema asante. Sema Bwana umenificha, umenikirimia kwa pendo, ninasema asante. Bwana umenificha, umenikirimia kwa pendo. Yesu ninasema, una mengi ya kumwambia Bwana. Sema Bwana umenificha, umenikirimia kwa pendo, ninasema oh, kwa pendo Asante.
Chukua sadaka yako.
Ninasema
Hata mlioko mbele mnaweza mkarudi ambao mnaojiweza.
asante.
On Saturday I will have a very powerful deliverance prayer.
Ninasema asante.
Chukua sadaka yako, kama una bahasha mpa bahasha.
Asante.
Simama hapo ulipo. Hii scripture Jumamosi nitaendelea nayo. I will speak it deeper. Alafu nitakuwa na massive deliverance prayer. Nyosha mkono wako wa sadaka kwenye mkono wako wa kushoto. Huu mwezi kuna watu hapa, you are hard working person. Wewe ni mtu unaifanya sana kazi. Natamka juu yako katika mwezi huu wa tano, siku zako zilizoko katika mwezi wa tano zikabebe baraka za fedha. Hebu nyosha mkono wako juu kwenye sadaka. Speak a word. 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 Tamka neno. Wewe mwenyewe tamka neno. Tamka neno. Father, I speak blessing of money upon my life. I speak blessing of money upon my life, upon my family. Lord, I speak blessing of money, blessing of money, blessing of money, blessing of money, Lord. Blessing of foreign currency, blessing of foreign currency. Lord, I speak blessing of the foreign currency upon my life, blessing of the foreign currency. Speak, tamka neno, tamka neno. I speak, my Lord, I speak, my Lord, I speak, my Lord, I speak, my Lord. May I won't lack money, I won't lack money, my Lord. I speak blessing, blessing, blessing upon blessing, upon blessing. Favor upon favor, favor upon favor. In the mighty name of Jesus. Andarambazadara. Nakataa aibu, nakataa aibu mwezi wa tano. Nakataa aibu, nakataa aibu juu yangu, juu ya familia. Nakataa aibu juu ya biashara ambazo umenipa. Nakataa aibu juu ya biashara ambazo umenipa. Nakataa aibu juu ya biashara ambazo umenipa. Nakataa aibu juu ya utumishi. Nakataa aibu juu ya familia. Nakataa aibu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, utaitunza afya yangu na watu wa nyumbani kwangu. Utazitunza afya zetu. Afya zetu utazitunza. Afya zetu utazitunza. Devil, you want raboza. Kori basha daraboza. Kori mazandara mashadaya. Speak your word, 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 speak your word. Father, I pray. Niunganishe na wanaostahili, niunganishe na wanaostahili. Niunganishe na wanaostahili mwezi wa tano. Niunganishe na wanaostahili, niunganishe na wanaostahili. Niunganishe na wanaostahili, niunganishe na wanaostahili. Niunganishe na wanaostahili, Lord. Niunganishe, niunganishe, niunganishe. Baba, niunganishe. Baba, nitangulie vikao vya siri vya kuniangamiza. Nitangulie vikao wanavyokaa kuzimu. Nitangulie vikao, nitangulie vikao. Nitangulie vikao. Nitangulie vikao vya watu wanaokaa kinyume na kile kilijaba sana. Korimanda, speak a word, speak a word, speak a word. Nyosha mkono wako juu. My prayer today is very simple. I clean your days. Nasafisha siku zako za mwezi wa tano. Nasafisha siku zako za mwezi wa tano.
I clean your day in the mighty name of Jesus. I clean your day in the mighty name of Jesus. I clean your day. Leo ni tarehe 1. Na ibakia masaa machache tarehe 1 imalizike. Kesho ni tarehe 2. Tuna tarehe 2 mpaka tarehe 31. Kwa rabashaka rabadha. Nasafisha siku zako zote 31 katika mwezi huu. Nasafisha kila tukio katika mwezi huu. Mabaya hayatakufuata katika siku zako. Ikiwa baya litakufuata, litakuwa ni kwa ajili ya kupromote. I speak promotion. I uplift you in the mighty name of Jesus. Ninakuinua katika siku zako zote za mwezi huu. Wanapokaa vikao vya uadui, wanapokaa vikao vya kukuangamiza, Mungu atakukinga na mabaya yao yote. Mahali popote gizani jina lako likiitwa, Mungu atakuwashia taa ya nuru. I clean your days in the mighty name of Jesus. I clean your day in the mighty name of Jesus. I clean your day, I clean your day, I clean your days. I clean your days, I clean your days. I clean your days. Hakuna taarifa yako yoyote ile itakayozuiliwa katika mwezi wa 5. Wale wenye tabia ya kukandamiza taarifa zako nzuri hawatakandamiza taarifa yako yoyote nzuri. I speak good news, good news, good news. Taarifa nzuri, taarifa njema, habari njema mwezi wa 5, habari njema, habari njema. I clean your days. Na kuombea mafurushi ya baraka ya kufuata mwezi huu. Na kuombea mafurushi ya baraka ya kufuata mwezi huu. Na kuombea mafurushi ya baraka ya kufuata mwezi huu. Na kuombea mafurushi ya baraka kufuate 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 mwezi huu. Na kuombea mafurushi ya baraka, mafurushi ya baraka. Take it, take it, take it, take it. Mwezi huu wa 5 kapokee simu yenye taarifa njema. Kapokee email yenye taarifa njema. Kapokee message yenye taarifa njema. Mungu akakupe connection na watu wenye majibu yako. Wasiokuwa na kazi mwezi wa 5 pokea kazi. Wasiokuwa na biashara mwezi wa 5 pokea biashara. Ukawe ni mwezi wa kukumbukwa. I speak recovering. I speak recovering. I speak recovering. I speak recovering, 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 recovering. Mwezi wa 5 Mungu akabariki mikono yako na foreign currency. Hela za kigeni zikashikia kwenye mikono yako. Mungu akakupe kesi ngumu na utazitatua. Nenda mbali mwezi wa 5. Milango yako iwe wazi daima. Mataifa akakuletea utajiri mwema. I bless your May na ubariki mwezi wa 5 in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho ulishawahi kukipoteza mwezi wa 5 kakusanye. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.